Shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kukutana kwa mara ya pili katika msikiti wetu huu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ari, nia ya kuendelea kusimamia jukumu hili la dini na hatimaye tuache alama njema katika mioyo ya watu baada ya kuondoka katika ulimwengu. Tuna makala yetu ile tunaendelea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kutokana na nilivyoanza niendelee hapo hapo. Tutaendelea na Mtume kwenye wiki inayofuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hakika sisi ndio tunaowahuisha waliokufa, tunawarejeshea uhai waliokufa. Wanaktubu ma qaddamu, na tunaandika matendo yao walioyafanya, walioyatanguliza. Wa atharahum, na tunaandika pia athari walizoziacha baada ya kufa kwao. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekihifadhi katika kitabu cha asli, kitabu kinachobainisha kila kitu. Maana ya maneno haya ni kwamba tunapokuwa hai kama hivi, matendo tunayoyafanya yanaandikwa, yawe ya kheri, yawe ya shari. Lakini pia athari zinazotokana na matendo yetu pia zinaandikwa, ziwe ni athari njema au ziwe athari mbaya, zote zinaandikwa. Miongoni mwa athari njema ni katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, idha mata ibnu adama inqata amalu, akifa mwanadamu na matendo yake yanasimama, ila min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Hayo mambo matatu yataendelea kumpelekea thawabu mpaka siku yatakaposimama mambo hayo. Akayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sadaqatun jaria. La kwanza ni sadaka endelevu. Sadaqatun jaria, sadaka endelevu, kitu unachokuwa umekifanya kikaendelea kitu kile, na pengine kikawa kinanufaisha watu, thawabu zake zitaendelea kukukuta hata baada ya kufa. Tusimamie hapo katika sadaqatun jaria. Sisi tuliopo hapa, hata kama kidole changu kikikugusa sikukudhamiria, ni maiti watarajiwa, si sasa au baadaye, kwa sababu tulikuwa kwenye safari ya dunia tulipokuwa kwenye matumbo ya mama zetu, ndio tulikuwa tunaelekea duniani. Baada ya kuzaliwa tu tukasimama stendi, stesheni au airport, tunasubiri usafiri. Anytime tunaondoka, wakati wowote tumesimama kwenye vituo vya usafiri, tupo tunasubiri usafiri. Na Sheikh anasema tunachimba dawa. Kuchimba dawa huwa inakuwa ni baada ya kuanza safari. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Tuhakikishe kwenye siku chache wote tuliopo hapa hakuna mwenye uhakika wa kupewa tena umri sawa na alionao sasa. Kiswahili chepesi, maanake kama una miaka 30 huna uhakika utapewa 30 mingine. Kama una 70 huna hakika utapewa 70 nyingine. Ndivyo tulivyo sisi wote hapa. Maana yake ni kwamba tuna hakika hatuna maisha marefu, ila hatuna yakini ni siku gani tutaondoka. Nasaha yangu fupi kwa leo ni kuhusu sadaqatun jaria. Tuhakikishe tunafanya yaliyo mema, lakini tunaacha athari njema. Yuko mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu alizunguka katika dunia hii sehemu mbalimbali, anaitwa Ibn Batuta. Ibn Batuta katika maneno yake anasema, tutakapokufa msitutafute kwenye makaburi yaliyonakshiwa, kwamba hili lilikuwa ni kaburi la fulani. Ukienda hapa hapo mbele kuna makaburi, ukienda pale Mshikamano kuna makaburi.
Kuna kaburi ukiliona tunasema naam, huyu alikuwa nani huyu? Maana limewekewa vigae kuliko Ikulu. Wako watu wanajaribu kutengeneza ufahari mpaka makaburini, lionekane tofauti ya kaburi la maskini na tajiri. Sasa Ibn Batuta anasema usitutafute na kutambua tulikuwa nani duniani kutokana na makaburi yalivyopendezeshwa. Anasema hapana, mkatutafute kwenye vifua vya watu. Baada ya kufa kwetu watu wanatuitaje? Watu wanatusemaje? Athari gani tulizoziacha baada yetu? Heri wale watu ambao ni wanasema kuna watu wako hai baada ya kufa. Kuna watu wako hai baada ya kufa. Miongoni mwa watu hao mitume, masahaba, maimamu wa dini. Ndio maana hata kwa bahati mbaya ulimi umeteleza ukajisahau ukasema marehemu mtume, kwamba leo ulimi umeteleza. Kuna iliwahi kumtokea? Tunasemaga ulimi hauna mfupa, lakini ndio ushateleza ukajikuta umesahau umesema marehemu mtume. Kwa nini hatusemi marehemu mtume? Kwa nini hatusemi marehemu Abubakar? Kwa nini hatusemi marehemu Imam Shafi? Kwa sababu wako hai baada ya kufa kwao. Hapa tunamzungumza mtume, tunasema mtume anasema. Anasema ni sisi kwa Kiarabu tunasema ni fi'lu mudhari'u. Si ndio bwana? Yaani manake ni kitendo cha sasa, anasema. Sijui unanielewa. Kwa hiyo tuache athari njema. Nimetoa haya maneno huku nasubiria hapa. Tunaye ndugu yetu katika ndugu zetu waliokuwa wamefanya kazi katika manispaa yetu hapa. Anaitwa Hismu Muinga. Juzi sisi msikitini kwetu pale tulimfanyia dua. Hismu sio mashuhuri sana, lakini watu wanamfahamu. Binafsi nimeeleza haya kwa sababu ni marehemu na juzi alizikwa. Hismu ni miongoni mwa Waislamu wachache ambao walikuwa hawaonekani kwenye macho ya Waislamu, lakini wamefanya mambo makubwa kwenye Uislamu wa Shinyanga. Ukizungumzia shule hii ya Butengwa hapa ya Waislamu, Hismu ni mpambanaji mkubwa, alihakikisha vinapatikana vile viwanja, akasimamia mpaka upatikanaji wa hati, na kwa yeye alitamani viwanja vinavyozunguka eneo letu hili wakae Waislamu. Hapa tulipo kwenye kiwanja hiki ni miongoni mwa juhudi za Hismu kuhakikisha Waislamu wanapata kiwanja hiki.
Takbir. Allahu Akbar.
Sijui kama mnajua. Kwa hiyo na kadhalika pale msikiti wa Jabir bin Zaid, ni msikiti wa Ibadhi Mwasele, mimi na yeye Msangi, kama mnamfahamu ya haya Msangi amehamishiwa siku hizi kisha kwa fitina. Mimi nilikuwa nao karibu hapa hapa manispaa, walihamishwa kwa sababu wakionekana wanaweka mbele maslahi ya Uislamu wao. Wakahamishwa hapa, Ismu akapelekwa halmashauri ya Kishapu, Msangi akapelekwa Shinyanga vijijini. Nafikiri unafahamu. Leo Msangi yupo Kahama, huyu Hismu alihamia Katavi mpaka kifo kinamkuta akiwa huko. Hamjui. Lakini wamefanya makubwa, na hii ni moja katika athari ambazo nasema, ndio maana nimesema tujue tunaacha athari gani njema ya kutajwa. Hapa thawabu zake zitaendelea kumkuta marehemu Hismu mpaka siku ambapo msikiti huu hautofanyiwa ibada. Lile eneo la Butengwa tunayasema kwa sababu hamyajui, lakini walifanya nyuma nyuma na walipigwa vita hapa halmashauri kwa sababu ya kuhakikisha Waislamu mnapata.